Condemn the world.
Hata wewe ndugu, hata wewe dada,
Even you. Even you, lady.
mifupa ni mizima, kifua ni kizima, kuna uharibifu maishani mwako, unakufanikiwa kote, lakini watenda uovu.
All the limbs are good and the bosom is okay. There is no destruction in your life. There is all prosperity, but you are doing iniquities.
Kwa imani dhiki iko inakuja.
By faith, tribulation is coming upon you.
Usiamini mamoja.
Don't just believe on one thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Hata ikachelewa namna gani itakuja.
Hallelujah. Even though it's late, God doesn't forget.
Mungu hasahau. Na anasema katika Mhubiri 8:11,
And he says in Ecclesiastes,
anasema kila tendo baya hukumu yake haiji haraka.
he says every evil act, its condemnation never comes so fast.
Hata afanyaye husema wapi, wacha waseme,
Even whatever they do, they say there is nothing that will happen. Let them say.
maana mifupa ni mizima.
Because the bones are okay.
Lakini aliyesema hivyo ni Mungu, si mwanadamu.
But the one who said that is God, not man.
Si la Miracle Revival hilo.
It's not of Miracle Revival.
Lile linalosema dhiki na shida kwa kila nafsi atendaye uovu, si la Miracle Revival.
When they say tribulation and anguish, it's not for Miracle Revival.
Hilo halikuandikwa na baba missionary,
It was not written by Father Missionary.
ni la Mungu yule wa Ibrahim, wa Isaka na Jakobo.
It's of God, of Abraham, Isaac, and Jacob.
Yeye alipewa kufundisha.
He was taught.
Amen.
Amen.
Si baba missionary ndiye aliliandika hilo.
It's not missionary who wrote it.
Hata unasema miracle ndio ina kazi ya kuonya tu.
And then you say that miracle exalts a lot.
Ni la Bwana Mungu yule ambaye ukitenda jema watarajia mema yaje.
It's of the Lord God. That when you do good, you expect good to come.
Bwana huyo ndiye tena alisema hapa katika Warumi 2:9,
The same God said in Romans 2:9,
anasema dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia.
he says tribulation and anguish upon every soul that does iniquities, to the Hebrew and the Jews.
Tena 10 anasema utukufu na heshima na amani kwa kila atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia.
And he said glory and majesty and peace to everyone who does good, the Hebrew first and the Jew too.
Haijalishi uko madaraka gani,
It doesn't matter about your rank.
haijalishi una cheo gani duniani hapa, haijalishi una mema gani duniani hapa, haijalishi una jina gani la utukufu duniani hapa.
It doesn't matter the kind of rank you've got. It doesn't matter the good that you have. It doesn't matter the glory that you've got.
Ukitenda dhambi, dhiki iko itakuja.
When you sin, tribulations will come upon you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kwa imani.
It's by faith.
Ni kwa imani dhiki iko itakuja. Kwa imani.
Tribulations will come by faith.